Wote kwa pamoja ili tutekeleze majukumu yetu, lakini tuendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu ili kusudi mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Muondoe social distance, muishi kwa urafiki kama nilivyoona urafiki unaoendelea wa mkurugenzi na watumishi, na nyinyi muishi kwa urafiki, na hata sisi viongozi wenzenu tunaishi kiurafiki. Sio urafiki ambao unavunja majukumu ya kazi, lakini urafiki ambao unaweza kutusaidia kupiga hatua kwenye majukumu yetu yote. Lakini niseme tu kwamba nyinyi mnayo nafasi kubwa ya kuelimisha na kuhamasisha watumishi wenzenu ili waweze kuwa na imani na viongozi wao. Lakini hata magwiji wa mifumo ya management wanaamini kwamba ili mtumishi aweze kufanya maamuzi sahihi ni muhimu kwake kupata ushirikiano kati yake na kiongozi wake katika idara, kitengo. Hivyo basi ni matarajio yangu kuwa ni vyema nafasi kama hizi mkazitumia kuelimisha na kutoa ufafanuzi kuhusu masuala mbalimbali ya kiutendaji ya tume kwa watumishi wote walio kwenye idara na vitengo vyenu. Usibaki peke yako wewe sasa ndio una ownership ya knowledge. Wewe peke yako tu. Hutaki watu wengine wafahamu hata tume inafanyaje, hata kama tu ni mtumishi mdogo. Kwa kuwa yumo humu ndani ya tume, anapaswa afahamu majukumu ya tume ni yepi na yepi. Mimi napenda nitoe rai kwamba msiondoe ukaribu mliopo nao baina yenu. Kwa kuwa karibu mtaweza kusaidiana na kushirikishana. Lakini mjitahidi. Leo sisi tunajitambulisha kwa nafasi zetu. Mimi mkurugenzi wa eneo la manunuzi, mimi mkurugenzi eneo la habari, mimi. Una watu wako chini yako unawasimamia. Wasaidieni na wenyewe waweze kukua. Usione choyo leo ukampromoti mtu akafika sehemu fulani. Akifika sehemu fulani ni baraka kubwa ukimwona ana excel wewe ukiwa unaishi. Sababu kuna watu wanapenda kukanyagana kanyagana. Yaani wewe ukishakuwa mkurugenzi hutaki mtu mwingine asogee. Unataka aendelee kubaki chini. Tukijitahidi tukajengana tukakuzana, tunaendelea kutoa mchango mzuri kwenye taifa letu. Lakini najua hapa Tume ya Uchaguzi mnapendana sana. Mimi nafahamu spirit ya hapa. Mnaishi kifamilia na mnaweza kujengana. Endeleeni kujengana. Endeleeni kujengana kwa sababu taifa letu linatutegemea sana. Na sasa Watanzania tuko milioni 61 plus. Sisi kupata bahati ya kukaa nafasi hizi, si kwamba tumezidi wengine, lakini ni upendeleo wa Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kwenye shughuli zetu tuendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu kila wakati, kila mara, na kuendelea kumshukuru kwa kutupa fursa hii kuwa wachache kati ya wengi ambao tumepewa nafasi ya kuwatumikia Watanzania. Lakini mtambue wafanyakazi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nyinyi ndio mnabeba dira, dhima na malengo ya tume. Mkishirikiana kutekeleza majukumu hayo kwa ufanisi, mtaendelea kuleta mafanikio katika uendeshaji wa shughuli zote za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mkurugenzi alikuwa anaeleza hapa masuala ya uboreshaji wa majaribio mmefanya kwa siku 7 kata ya Ng'ambo iliyoko halmashauri ya manispaa ya Tabora na kata ya Ikoma iliyoko halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoa wa Mara kuanzia tarehe 24 hadi 30 Novemba 2023. Zoezi hili mmelitekeleza kwa nguvu na hali ya juu, jambo linalopelekea kufanyika zoezi hili kwa ufanisi kabisa. Tumeona kwamba mmejipanga, tumeona kwamba mko tayari na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linalotarajiwa kuanza mapema mwaka 2024. Endeleeni na spiriti hiyo hiyo ya umoja na mshikamano. Lakini kuna jambo nilitaka hapa niseme, ni jambo la kuendelea kuhamasishana sisi kama wafanyakazi, lakini tunakushukuru sana na tunakupongeza tena mkurugenzi, ulipopokea maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba mfanye kama sisi tulivyofanya ile retreat ya watumishi. Kwa kweli ni jambo zuri. Sisi tunawapongeza, lakini tunasema muendelee. Msije mkawa mmepokea mwaka huu alafu mwaka kesho tena msifanye. Endeleeni kufanya. Tunawashukuru wenzetu mifuko yote, lakini WCF, PSSF, NSSF na watoa mada mbalimbali. Lakini nimependa namna ambavyo mnaendeleza ushirikiano na wenzetu kutoka Zanzibar. Tunawashukuru pia sana kwa kushiriki.
Endelezeni mashirikiano haya ili tuendelee kufanya kazi vizuri. Lakini kwa nini tunakutana kama wafanyakazi? Ni ofisi ya Waziri Mkuu tu inatuambia tukutane au ni takwa la kisheria? Ni takwa la kisheria, lakini niwakumbushe pia linatoka, na nimeona hapa mkurugenzi una wanasheria ni wengi hapa, ila mimi ni paralegal. Ili bwana agizo limetoka tangu zamani, enzi za Mwalimu Nyerere, mwasisi wa taifa letu, agizo namba 1 la mwaka 1970. Na hata nyimbo tunazoimba leo zimetoka zamani zamani hizi. Lengo ni kuendelea kuhamasisha wafanyakazi wajione ni sehemu ya kufanya kazi. Lakini mnakumbuka nchi yetu ilipata uhuru mwaka 1961. Kabla ya hapo watumishi, wafanyakazi walikuwa wanachukuliwaje na wakoloni? Sasa tumepata uhuru, tunataka watumishi, wafanyakazi wajichukulieje, waoneje mahali pa kazi, waishije, waoneje mchango wao unakuwa counted kwenye maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo kwa kweli mjivunie. Kikao hiki hakijakaa kwa bahati mbaya, kimekaa kwa makusudi, lakini kinaenda pia na maagizo na maelekezo ya viongozi wetu. Na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana sana wafanyakazi, na mmeona kazi kubwa na nzuri aliyofanya kwenye kuboresha maslahi ya wafanyakazi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunaenda pamoja na maagizo ya viongozi wetu wakuu wa serikali kwenda kwenye eneo hilo.